Na hivi sasa nazungumza na msemaji wa familia Mzee Deus Kashasha aweze basi kutupitisha kwenye utaratibu wa kesho. Kuna ibada tunafahamu kwa ajili ya kumwombea na Jumatatu kwa maana kesho kutwa itakuwa ni mazishi. Tuambie ratiba hiyo imekaaje Mzee Deus kuanzia hiyo kesho?
Sasa kesho mida ya saa 2 mwili utafatwa kutoka hospitali ya Kairuki, utaletwa kwenye kanisa la Ufunuo hapo Buza Kipera. Kutakuwa na ibada pale, na baada, wakati wa ibada itakuwepo pia kutoa heshima za mwisho, hasa hasa kwa waumini na wale wachache watakao kuwepo pale. Ibada inatarajiwa inaweza ikawa ndefu kidogo. Ikiisha mwili utaletwa hapa, talala nao hapa. Jumatatu asubuhi nadhani kama saa 4 tunaweza tukaanza utaratibu wa kujiandaa chakula, alafu ibada na kisha kuendelea kwanza safari ya kwenda Kinondoni kwa ajili ya mazishi. Tunakadiria kwamba tutaweza kuwa tumefika makaburini saa 8 mchana na kuanza ibada ya mazishi na hatimaye kumzika na kuwa tumekamilisha safari yake ya hapa.
Na ibada ya kesho itakuwa saa ngapi?
Tunakadiria kwenye saa 4, saa 4 ndio ibada itakuwa ya asubuhi itaanza. Inaweza ikawa ndefu kidogo. Hayo makanisa ya kilokole kilokole ibada zao zinaweza zikawa ndefu. Kwa hiyo sijajua urefu wa hasa wa hiyo ibada utakuwaje, lakini nakadiria kufika saa 8 itakuwa imeisha na mwili unaweza ukawa umerudi hapa, umefika nyumbani. Yeah.
Nikushukuru sana na pole yetu sote pia.
Asante na nyie poleni.
Asante. Ni Mzee Deus Kashasha, yeye ni msemaji wa familia marehemu Mwalimu Kashasha, kama ambavyo ametupa utaratibu wa ratiba ya kuanzia kesho kuelekea Jumatatu ambayo ni siku ya maziko. Amesema kesho kutakuwa na ibada ya kumwombea kwenye kanisa la Ufunuo lililopo Buza Kipera hapa mkoani Dar es Salaam. Amesema ibada inatarajia kuanza majira ya saa 4 asubuhi na mazishi yenyewe yatakuwa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kesho, mbali na ibada, pia kutakuwa na nafasi ya kutoa heshima za mwisho kanisani, lakini Jumatatu pia kutakuwa na nafasi hapa nyumbani pia kutoa heshima za mwisho kabla ya kuelekea kwenye makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya shughuli nzima ya mazishi.